Haijakamilika. Sasa najiuliza miundombinu gani haijakamilika? Barabara zote za kutoka Dodoma kwenda Mwanza ni lami. Kutoka Dodoma kwenda Iringa mpaka Mbeya ni lami. Kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam ni lami. Kutoka Dodoma kwenda Babati mpaka Arusha nako tunakamilisha lami. Miundombinu gani imebaki? Treni tunaitengeneza itapita Dodoma, itaelekea kule kwingine. Miundombinu gani imebaki? Uwanja wa ndege, ndege ndogo ndogo zilikuwa hazifanyi kazi vizuri, tumetoa bilioni 11, sasa mpaka ndege za watu 100, 100 na kitu zinatua pale. Miundombinu gani imebaki? Bunge la Jamhuri linakaa pale miezi yote mitatu, na mawaziri wako pale na waziri mkuu yuko pale. Miundombinu gani imebaki? Miundombinu imeshakuwa kamilifu, na nataka niwaeleze, mara baada ya kuhamia mimi pale, yale majengo yote ya serikali yaliyoko Dar es Salaam nitayapiga mnada. Halafu niwaangalie wale watakaokaa kwenye majengo yaliyopigwa mnada yaliyogeuka kuwa hoteli wakiendelea kukaa humo. Nitachukua jengo la Wizara ya Mambo ya Nje, kuna wizara gani pale? Inafuata Wizara ya Ardhi, Wizara ya Takwimu, yale yote yanatazamana baharini. Nitayatangaza kwenye tenda, yananunuliwa na watu wanaotaka kufanya hoteli. Fedha zile ninazileta Dodoma kwa ajili ya kujenga majengo ya serikali. Kwa hiyo atakayeamua kubaki mle atabaki peke yake, na nikishahamia huku yeye bado yuko kule, atabaki kule, hana kazi na mshahara hamna. Ni lazima tufike mahali Tanzania tuamue, ati Dodoma nini? Dodoma pazuri, wakitaka wakajifunza hata Kigogo. Ni nchi gani hii ambayo mnatoa maamuzi ya miaka 50 hamtaki kutekeleza? Baba wa taifa alizungumza mpaka ametangulia mbele ya haki, sisi hatutekelezi. Si mimi. Mimi watahama, watahama na wasiohama wajiandae kuacha kazi, kwa sababu wafanyakazi wapo wengi wa kufanya kazi. Hiyo ndiyo serikali yangu. Na wengine nikitoa maamuzi hayo wanabadilisha maneno. Walizoea vitu vya kubembelezana bembelezana.